Baba yetu wa mbinguni, kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wetu, tunalienzi jina lako na tunakuabudu Bwana siku ya leo. Tunasema wewe ni Mungu na unastahili ibada kila wakati. Bwana, ni furaha ya kila mwaminio kuweza kuja mbele yako kila wakati ili aweze kutoa shukurani, aweze kutoa dhabihu za kiroho. Bwana, hiyo ni furaha ya mwaminio na hayo ndio yale ambayo yanakupendeza. Kuwa kuna hatia yoyote Bwana katika maisha yetu, tunajua ya kwamba hatia haiwezi kusimama mbele ya haki yako. Basi ninaomba utusamehe, tutakase Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo, uweze kuondoa kila hatia katika maisha yetu Bwana. Umvike kila mmoja na utakatifu. Mungu wetu, mawazo yasiyofaa ninaomba ya kwamba uweze kutuondolea kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana kupitia neno lako, uweze kusema na kila moyo. Unatujua Bwana, unajua ni nini tunahitaji hivi sasa. Basi tuhudumie Bwana kila mmoja kadri ya mahitaji yake, hasa katika mambo ya kiroho. Mungu wetu ni asanti, tunajua unatumia neno kuimarisha kila mwaminio. Mungu wetu, ili hatimaye tuweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Basi Bwana, na ikupendeze Bwana kunena nasi, kutumia neno lako kutuimarisha, kutunyosha kwa njia zote, kutuonesha nafasi yetu Bwana katika uchumi wa Mungu. Asante Baba yetu. Nao wale ambao wanateseka katika mili yao kwa sababu ya maradhi, ninaomba uweze kuguza mili yao kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuweza kuwaponya, kuondoa maradhi yote Bwana. Haribu kazi na mipango ya shetani dhidi yetu. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba uweze kutawala na kumiliki kila mmoja wetu na kumiliki ibada siku ya leo. Mwishowe, hebu sifa na utukufu Bwana zikurejee wewe. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua kitabu cha Mwanzo 15. Mwanzo 15 ili tuweze kusoma mistari ya kwanza minne. Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Baada ya mambo hayo na mambo hayo yaliyotangulia hapo ilikuwa ni vita baina ya Ibrahimu na wale wafalme ambao walikuwa wamemteka Lutu. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi, ni kusema ono, likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri wa Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Baada ya kusoma maandiko hayo, ningetaka tuongee juu ya kuimarika katika wadhifa wako. Yaani wadhifa hapa ni position, ni nafasi yako, kuimarika katika wadhifa wako. Na nataka tuangalie huyu mtu Eliezeri ama Elieza huyu wa Damascus, kwa sababu tunajua alikuwa ni msimamizi wa nyumba ya Ibrahimu. Alikuwa msimamizi wa nyumba ya Ibrahimu na alikuwa anaaminika sana na Ibrahimu na anadhaminiwa sana hivi kwamba kama Ibrahimu hangepata mtoto wake mwenyewe, huyu ndiye angekuwa mrithi wake. Alikuwa ameaminika kiasi hicho, alikuwa anadhaminiwa kiasi hicho ya kwamba angekuwa mrithi wa Ibrahimu akiwa msimamizi wa nyumba yake. Na neno linaonesha ya kwamba alikuwa ni mtu mwaminifu, linaonesha hivyo.
Kwa sababu unajua vile tumesema wiki jana, mtu aliye na uwakili, kile ambacho anahitaji kuwa nacho ni uaminifu. Lazima awe mwaminifu. Na wakati wowote tunaposoma Biblia, tunaenda katika Agano la Kale ama Agano Jipya, tunaenda pale ili tuweze kuona kielelezo vile Mungu anatarajia sisi tuwe katika maisha yetu ya Ukristo. Kwa hivyo tukimwangalia huyu mtu, tunaweza kuona alikuwa ni mtu aina gani. Na Mungu angetaka kila mmoja wetu wakati anakupatia wadhifa, kwa sababu kama vile huwa ninasema kila mara, hakuna mwaminio yeyote, hakuna ndugu ama dada ambaye hana jukumu katika mwili wa Yesu Kristo. Kila mmoja ana huduma, na hiyo huduma ni ya kuhudumia mwili wa Yesu Kristo ili ule mwili uzidi kuimarika. Hakuna mtu ambaye hana nafasi yake. Kila mtu ana nafasi. Na kile ambacho tunahitaji ni Mungu atufunulie ile nafasi na tuweze kuingia katika nafasi zetu, tupatikane katika kazi ya Bwana. Kwa sababu Mungu hangetaka mtu ambaye anakaa tu pasina kufanya chochote, angetaka kila mmoja awe katika utendakazi. Mungu hangetaka watu waweze kuwa na uvivu wa kiroho. Kuna mahali nabii anasema hivi, japo tunajua mwanamwali mpumbavu aliteuliwa hivyo kabla ya misingi ya ulimwengu, lakini nabii anasema, kuna mahali anasema ataingia katika dhiki kuu kwa sababu ya uzembe wa kiroho. Uzembe wa kiroho, alifika mahali haoni ya kwamba kuna haja ya kuwa na Roho Mtakatifu, lakini wakati dahari inafika mwisho, hapo ndipo anakimbia kutafuta mafuta. Na alikuwa na wakati huo wote, lakini kwa sababu ya uzembe wa kiroho anajipata ndani ya dhiki kuu. Na Mungu hangetaka yeyote awe ni mtu aliye na uzembe wa kiroho. Ikiwa Mungu amekukabidhi jambo fulani, ni lazima uwe mwaminifu na ni lazima upatikane pale ukihudumia Mungu kila wakati. Ndio sababu Paulo alimwambia Timotheo, uhubiri neno wakati unaofaa na usiofaa. Kwa sababu si lazima wakati ukufae kila wakati. Si lazima uwe na convenience kila wakati. Kuna wakati usiofaa, na hata hivyo anasema uhubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hivyo Mungu hangetaka mwaminio yeyote aweze kuwa na uzembe wa kiroho. Angetaka kila mmoja wetu adumu katika kazi ya Bwana na ajitoe kikamilifu na moyo wake wote katika kazi ya Bwana. Sio moyo nusu, lakini moyo wake wote katika kazi ya Bwana. Na hiyo ndiyo sababu wakati Yesu aliongea juu ya zile amri, mtu mmoja akaja akamuuliza ni amri gani iliyo kuu. Yesu anasema hivi katika mahali katika Marko 12, anasema iliyo kuu sana ni upende Mungu kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na mawazo yako yote. Hiyo ndiyo amri iliyo kuu kuliko amri zingine zote. Na Mungu anataka kila mwaminio aweze kujitoa kwake kwa njia kamilifu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Na Mungu angetaka kuwa na nafasi ya kwanza katika maisha yako. Hataki wewe uwe na nafasi ya kwanza katika maisha yako. Anataka yeye aweze kuwa na nafasi ya kwanza na utangulizi na mamlaka katika maisha ya kila mwaminio. Na hilo ni jukumu la mtu aliye na uwakili, stewardship, mtu ambaye amepatiwa wadhifa na Mungu, na hakuna mtu ambaye hana sehemu yake. Na kwa sababu tumefika wakati mwingine wa Efeso, wakati wa kukomaa. Efeso si utoto, wa Efeso si utoto, ni wakati wa kukomaa, mahali ambapo tunavuka kutoka jangwani, tunaachana na hitilafu iliyokuwa katika nyakati saba za kanisa, tunaingia katika nchi ya baba zetu, na kila mmoja anaonyeshwa nafasi yake, na hakuna mashindano kwa sababu kila mmoja anaingia katika nafasi yake kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa mfano, wakati Yoshua aliweka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi, wakaingia katika nchi hiyo, nchi ya ahadi, anasema alikuwa anawaweka katika nchi ya ahadi kwa njia ya uvuvio, by inspiration. Kwa sababu wakati wale kina mama walikuwa wanazaa wale kina baba wa hayo makabila, wale vijana 12 wa Yakobo, huyo mama akitamka jina la huyo mtoto lilikuwa linafungamana na urithi wake, urithi wa hilo kabila katika nchi ya ahadi. Sasa miaka baadaye, wakati Yoshua anakuja akiongozwa na Roho Mtakatifu, anawaweka katika urithi wao kulingana na vile kina mama zao walitamka. Kwa sababu haya mambo yote yanafanywa na Roho Mtakatifu, hata kama labda yanaonekana yameachana kwa miaka mingi. Huyu ni Roho Mtakatifu akifanya kazi kupitia hatua mbalimbali. Na hivyo ndivyo ilivyo ya kwamba Roho Mtakatifu siku ya leo anaongoza kila mwaminio katika nafasi yake katika mwili wa Yesu Kristo, awe pale katika utendakazi na afanye kulingana na kile kipimo cha imani ambacho amepatiwa na Mungu. Kama vile tumesema kama si wiki jana ni wiki juzi, tukasema kila mmoja amepatiwa kipimo cha imani. Kwa hivyo unatenda kazi kulingana na kipimo cha imani ambacho Mungu amekupatia. Huwezi kuzidi hapo na hutakiwi upunguke chini ya hapo, na huwezi kuzidi pale, kwa sababu hicho ndicho kipimo ambacho Mungu amekupatia. Na wakati Mungu anakupatia nafasi katika utumishi wake, jambo la kwanza ni jambo la muhimu sana kila mmoja aweze kuzaliwa mara nyingine. Ndio sababu tunaona mfano pale katika Biblia. Tunaona Yesu Kristo aliwaagiza wanafunzi waende kila mahali, mitume wa kuhubiri Injili kwa kila mtu. Lakini sio watoke tu waende, aliwaambia wasubiri kwanza mpaka wajazwe na Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Na wakijazwa na Roho Mtakatifu watakuwa mashahidi wake. Tunaweza kuona jambo hilo. Kwa sababu karama yote ambayo Mungu anakupatia ili iweze kuhuishwa na ingia katika utendakazi inahitaji Roho Mtakatifu. Na ndiyo sababu Roho Mtakatifu anaitwa nguvu za kuhuisha, quickening power, ili aweze kuhuisha karama, aweze kuhuisha huduma yoyote ulio nayo iweze kuwa katika kazi ya Bwana. Kwa sababu kazi ya Bwana si kazi ya kufanya tukitumia mawazo ya mwanadamu, sio kazi ya kufanya tukitumia nguvu za mwili, nguvu za akili, lakini ni kazi ambayo inahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Na wakati unapatiwa hiyo nafasi, ni lazima ukomae katika ile nafasi. Huwezi kusalia katika hali ya kitoto katika kazi ya Mungu. Lazima kila mmoja aweze kukomaa akiwa katika ile nafasi. Na wakati unakomaa katika wadhifa wako, katika nafasi ambayo Mungu amekupa, wakati unakomaa unajua namna ya kutekeleza majukumu kwa njia bora zaidi. Na si hivyo tu, lakini Mungu anaongeza ule wajibu, anaongeza majukumu, anaongeza vipawa, kwa sababu umeonyesha ya kwamba unakomaa na unaelewa kazi yake. Ndio sababu tunahitaji Roho Mtakatifu kila mmoja wetu. Nabii anasema Roho Mtakatifu ni mkufunzi, ni kama coach, ni mwalimu wetu ambaye anatuonesha mapenzi ya Baba, mpaka wakati Baba anaona watoto wake wamekomaa, anawafanyia sherehe ya kuadhimishwa kama watoto wa Mungu, kama wana wa Mungu waliodhihirishwa na binti za Mungu waliodhihirishwa. Wanafanyiwa sherehe kwa sababu walizaliwa katika ule ufalme, wakapatiwa mwalimu ambaye ni Roho Mtakatifu, wamekuwa waaminifu katika shughuli ya Baba na sasa wanakomaa. Na haya ndiyo majira ya kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Huu ni wakati wa Efeso, na ni wakati Bwana anaweka kila kitu mahali pake. Kwa hiyo lazima mtu akomae. Tukiangalia huyu mtu Elieza, sijawahi kutafiti ili nione alikujaje kwa nyumba ya Ibrahimu, lakini alikuwa ni mtu wa kutoka Damascus huko Syria. Na tunamuona hapa akiwa msimamizi wa nyumba ya Ibrahimu, na nimekuambia hapo awali alikuwa anadhaminiwa hivi kwamba kama Ibrahimu hangepata mtoto wake mwenyewe, huyu ndiye angekuwa mrithi wake, lakini Mungu akamwambia utapata mtoto wako. Elieza alikuwa mwaminifu kiasi hicho, na alikuwa anasimamia wale watumishi wengine wote katika nyumba ya Ibrahimu. Kwa sababu ukisoma Biblia, wakati Ibrahimu alienda kufanya vita katika Mwanzo 14 na wale wafalme waliomteka Lutu, unaweza kuona Ibrahimu alikuwa na wafanyakazi wengi. Aliposikia kwamba Lutu mtoto wa ndugu yake ameshikwa na hao watu, akahami wale watumwa ambao walikuwa wamezaliwa katika nyumba yake, watu 318. Unaweza kuona Ibrahimu alikuwa ni mtu tajiri sana, angeweza kuwa na watumishi 318 katika nyumba yake. Na huyu Elieza ndiye alikuwa anasimamia hao watu wote, yeye ndiye alikuwa msimamizi mkuu, na alikuwa ni kivuli cha nabii wakati huo mwisho, kwa sababu nabii ndiye amekuwa msimamizi katika hiki kizazi, lakini kuna watumishi wengine katika hiki kizazi. Lakini huwa tunasema hakuna huduma ya mtu mmoja ya dunia yote ambayo imesalia baada ya ndugu Branham. Brother Branham ndiye alikuwa nabii kwa kizazi, kwa ulimwengu wote. Baada ya nabii kuondoka, katika maeneo tofauti ya ulimwengu, Mungu ameinua huduma tano ili waweze kusaidia watu wao katika maeneo yao. Lakini hakuna mtu anaweza kuinuka isemekane ya kwamba huyu ndiye mjumbe wa dunia yote, Na msipomsikiza huyu mtaangamia. Si lazima tumsikize, kwa sababu yeye ameinuliwa katika eneo lake. Katika eneo lingine Mungu anainua watu wengine wakiwa na uvuvio ule ule. Kwa hivyo watoto wa Mungu katika maeneo yao wana watu wa kuwashughulikia. Hakuna mtu mmoja wa dunia tena, ingawa kuna watu ambao wamejaribu kuchukua hiyo nafasi. Hiyo ni kujitafutia makuu. Hakuna jambo kama hilo katika neno. Naona jambo hilo. Kwa hivyo Elieza alikuwa msimamizi wa nyumba ya Ibrahimu, na Elieza alikuwa anakomaa. Na unajua vile mtu anakomaa katika wadhifa ambao amepatiwa, ndivyo Mungu anampatia majukumu zaidi. Ni kama mtoto wako tu, wewe ukiwa mzazi, kuna majukumu wakati fulani huwezi kupatia mtoto wako. Huwezi kuambia mtoto wako wa miaka 2 achukue baisikeli aende dukani akanunue kitu akuletee, kwa sababu unaona hajafika pale. Huwezi kuchukua yule wa miaka 5 umpatie motokaa aende, umemtuma mahali aende amefanya jambo na kisha arejee. Huwezi kufanya hivyo, ingawa ni mtoto wako na ana haki hiyo, lakini hiyo haki hawezi kuitumia wakati huo. Lazima akomae afike mahali ambapo anaweza kukabidhiwa jukumu kama hilo. Na hivyo ndivyo ilivyo kiroho. Mungu anazaa watoto, anawaangalia, anaona vile wanakomaa, na kuna majukumu anazidi kuongeza katika maisha yao. Na ni Mungu anaangalia na anakagua na anaona vile wanakomaa. Na vile ambavyo mtu anakomaa ndivyo Mungu anaongeza majukumu. Kuna wakati Elieza hangetumwa na Ibrahimu aende akatafutie Isaka bibi harusi. Kuna wakati hangetumwa, hakuwa amefika mahali pale. Hakuwa amekomaa kiasi cha kujua kutafuta bibi harusi kwa ajili ya Isaka, na Isaka alikuwa ni mtoto wa Ibrahimu, na Ibrahimu ndiye alikuwa mtu mkubwa sana duniani wakati huo, the greatest man on earth. Na unaenda sasa kutafuta mke kwa ajili ya mwanawe. Kuna wakati kule zamani Elieza hakuwa amefika kiasi hicho mahali anaweza kutumainiwa na jukumu kama hilo. Lakini siku moja akafika mahali ambapo angepatiwa jukumu kama hilo, aende atafute mke, na sio kubahatisha, aleweze kuleta yule ambaye anahitajika kwa ajili ya Isaka. Ningetaka tuone Biblia katika Mwanzo 24 sehemu kadha. Ningetaka tuangalie hapo kwa haraka kidogo. Najua Mwanzo 24 ni mambo ya Ibrahimu akimtuma Elieza ili aweze kuleta mke kwa ajili ya Isaka mwanawe. Kwanza tusome mstari wa kwanza mpaka wa 3. Elieza ametajwa kwa jina pale katika Mwanzo 15 mahali tumesoma, lakini hapa hakutajwa kwa jina katika Mwanzo 24. Inasema tu msimamizi wa nyumba ya Ibrahimu. Sikia hapa. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, sio kila mtumishi, kuna yule ambaye alipatiwa hili jukumu, mzee wa nyumba yake. Si unaona sasa Elieza hapa amekuwa mzee. Naona kwa sababu amekomaa kupitia huduma, kupitia miaka. Sasa amekomaa. Amekomaa katika miaka, amekomaa katika kazi. Nabii anasema, nitaendelea kusoma, anasema wakati unaongea juu ya mzee wa kiroho, yaani mzee wa kiroho kanisani, mtu ambaye anaweza kuinuka miongoni mwetu na atoe ushauri ikiwa kuna jambo fulani labda tunajadili, labda limekosa mwelekeo. Mzee wa kiroho sio mzee kwa sababu ya miaka, sio mzee kwa sababu ya ule wakati alioamini ujumbe, kwa sababu kama mtu aliamini ujumbe miaka ya 80 ama 70, lakini hajazaliwa mara ya pili, hahitimu kuwa mzee wa kiroho. Bado lazima aanze katika utoto wa kiroho licha ya miaka ya mwili. Nabii anasema katika maelezo ya nyakati saba za kanisa, anasema mzee wa kiroho ama mzee katika kanisa ni mtu ambaye ana uzoefu ndani ya Kristo, ni mtu ambaye anahesabu miaka mingi tangu alipozaliwa. Kwa sababu ukizaliwa inamaanisha ni Roho Mtakatifu ameingia ndani yako, na Roho Mtakatifu ni kiongozi wa maisha yako. Roho Mtakatifu ni mkufunzi, he is your coach. Sasa inamaanisha tangu huyu mtu apate Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu amemuongoza katika ufalme wa mbinguni katika mambo mengi. Amemhekimisha, amepata ufunuo, amepata hekima ya kujua kufanya mambo. Sasa anakuwa mzee kwa sababu ya uzoefu. Wakati unaona Yesu Kristo pale katika Ufunuo 1 akiwa na nywele nyeupe. Wakati nabii alimwendea rafiki yake yule Mpentekoste Jack Moore, akamuuliza kwa nini Yesu anaonekana hivi na alikufa akiwa kijana wa miaka 33. Na yule Jack Moore akasema ya kwamba ndugu Branham, hii ni hali yake ya kutukuzwa. Nabii akasema hilo jambo sikukubaliana nalo. Baadaye Mungu akamuonesha hii inamaanisha ya kwamba hii wig, nywele nyeupe, inamaanisha ya kwamba ni hakimu. Na anasema inaonyesha ya kwamba ni kukomaa na uzoefu na hekima. Maturity, experience and wisdom. Ni kukomaa na uzoefu na hekima. Na tukiongea juu ya mzee wa kiroho lazima awe na mambo hayo. Amekomaa, ana uzoefu, experience na ana hekima. Ndio sababu brother na sister, huwezi kupeleka ndugu mbele ya mamlaka za ulimwengu ya kwamba huyu ndugu amekukosea ama kuna kitu ambacho ulimpatia cha mkopo na amekosa kurudisha. Unampeleka kwa kafiri kule mamlaka za ulimwengu, na kuna wazee walio na hayo mambo matatu. Wana ukomavu, wana uzoefu na wana hekima. Ni kinyume na neno kupeleka ndugu kwa watu wa ulimwengu, kwa chief, wazee wa mtaa, mahakama. Ni kinyume na neno la Mungu. Kwa hivyo unaweza kuona huyu mtu alifika mahali sasa hakuwa kijana tena Elieza katika nyumba ya Ibrahimu, alikuwa ni mzee wa ile nyumba, anasimamia mali yake yote, na Ibrahimu angeweza kumwamini katika kila hali. Alafu inasema Ibrahimu, mstari wa 2, akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalia mwanangu Isaka mke. Unaona mahali sasa amefika, kuna jukumu kubwa zaidi anapatiwa kuliko wakati wowote. Kumbuka wakati Ibrahimu aliwahami wale watumishi waliozaliwa katika nyumba yake wakaenda kupigana, Elieza alikuwa pale akiongoza vita kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtumishi wa hiyo nyumba. Lakini hapa kuna kazi kuu zaidi kuliko vita kama vile kazi ya kuletea mwanawe bi harusi. Hiyo ilikuwa ni kazi kuu zaidi kuliko ile vita ambayo Ibrahimu alishiriki wakati ule. Na sasa anatumainiwa jambo hilo kwa sababu amekomaa. He has matured. Na mtu akikomaa anapatiwa majukumu makubwa zaidi na ya muhimu zaidi wakati anakomaa katika ile nafasi ambayo Mungu amemkirimia. Lakini sasa wacha tuone alifanya hili jambo kwa njia gani. Hakuenda tu kiholela, ni mtu ambaye alikuwa ana uangalifu sana katika kufanya mambo, kwa sababu angalia approach, angalia vile ambavyo aliendea jambo hili. Twende mstari wa 10 tusome mpaka 14. Kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Unaona, alikuwa ametumainiwa kila kitu. Mali yote ya Ibrahimu ilikuwa mikononi mwa Elieza. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji, wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, E Bwana, angalia vile ambavyo anaendea jambo hili. Ameenda ule mji ambao alitakiwa kwenda, lakini haingii tu aanza kuongea na kila msichana barabarani. Ati anakutana na huyu, anamuuliza, anaanza kumfanyia mtihani kama anaweza kuwa mke wa Isaka. Alikuwa na njia yake ya kuendea jambo hili kwa sababu amekomaa katika huduma, amekuwa mzoefu, sio kubahatisha. Ni kama vile tulisema wiki jana, nabii alikuwa anasema hivi akiwa na miaka 54. Anasema, ninaamini nikienda ng'ambo sasa ninaweza kufanya kazi ya Mungu kwa njia iliyo bora zaidi, ninaweza kutekeleza majukumu kwa njia iliyo bora zaidi, maana nimekomaa. Anasema wakati nilienda mara ya kwanza nilikuwa na wasiwasi mwingi sana na kukimbia hapa na pale kama mtu ambaye anaua nyoka kila upande. Hakuna kutulia, unaona hawa nyoka watakuuma kila upande. Lakini anasema sasa akienda anaweza kulifanya kwa utulivu zaidi kwa sababu amekomaa zaidi. Na hivyo ndivyo ilivyo. Naye huyu mtu alikuwa amekomaa, Elieza, ndio sababu unaona anakabidhiwa jukumu kama hili la maana namna hii na vile ambavyo analiendea. Akaanza kuomba akiwa nje ya mji, na anaomba kwa njia specific.
Kwa njia maalum. Naye akasema, E Bwana Mungu wa mabwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Sasa anaomba kwanza. Sio mtu wa kuingia tu, ni mtu ambaye anaomba na anataka aongozwe kwa njia fulani ili ajue ya kwamba safari yake imefanikishwa na Mungu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Hivyo ndivyo alikuwa anaendea lile jukumu. Sio kiholela, ni mtu wa kiroho, na kuna njia yake ya kuendea kazi ya Mungu na majukumu aliyopatiwa na Mungu. Ikawa kabla hajaisha kunena, wakati angali ananena, tazama Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Sasa unaona vile ambavyo aliendea jambo hilo. Hatungetaka kusoma hayo mengine, nataka turuke twende mahali pengine. Hivyo ndivyo alikuwa anaendea jambo hilo, kwa sababu ni mtu ambaye ana uzoefu na amekomaa. Naona wakati nabii alianza huduma akiwa kijana, hakuwa amekomaa. Wakati alipata ono la kwanza na vile mtoto ataponywa ambaye alikuwa na ulemavu, amelala katika nyumba fulani katika kitanda, akaona katika hiyo nyumba kuna watu watakuwa pale, babu yake atakuwa pale, nyanyake mtoto atakuwa pale, wazazi watakuwa pale na watu wengine, na akaoneshwa kila mtu atakuwa ameketi wapi. Na unajua kama sasa angekuwa ni mtu ambaye ana uzoefu, angeingia katika hiyo nyumba, aangalie ule mpangilio pale. Akiona ule mpangilio sio kama vile aliona katika ono, basi angeanza kuambia tuombe, tutafute uso wa Mungu bila kuambia ni nini anangoja, kwa sababu yeye ndiye ameona maono. Angewaambia sasa tuombe, Mungu ataleta neema wakati tunapoendelea kuomba. Lakini kwa sababu ya ujana alienda mbio mbio, hivyo tunasema kama mtu anaua nyoka. Kaenda mbio mbio, kaanza kuombea yule mtoto kabla ya ule mpangilio kuwa vile alivyoona katika ono. Hata watu wengine ambao walionekana katika ono hawakuwa ndani ya nyumba, hawajawasili. Sasa hakuna kitu kilifanyika. Kaanza kutokwa na jasho, masikio yakawa moto mpaka yakawa mekundu kwa sababu ya wasiwasi, na anaona kama Mungu amemwaibisha, lakini ni yeye alikimbia mbele ya ono. Naona wakakaa usiku mzima, wengine hapo miongoni mwao wakasema sasa kumepambazuka, sasa twende kazi. Na hiyo ingeharibu hilo ono kabisa, kwa sababu hao wanataka kwenda kazi walikuwa wameonekana ni sehemu ya ono hilo wakati mtoto anaponywa. Mungu akawashikilia. Na wakati ule nabii amesimama, kaona babu yake mtoto, nyanya yake wanakuja, akiangalia kupitia dirisha, na walipokuja hapa na akaona kila kitu ni sawa. Alipoenda ule kuombea yule mtoto, hata sijui kama aliomba, mtoto aliamka tu, kwa sababu ule mpangilio umeingia mahali pake. Akaanza kujua njia za Mungu. Huwezi kukimbia mbele ya maono. Na wakati mwingine anaingia kwa nyumba, anapata kofia imewekwa hapa, na anasema hii kofia vile niliona kimbele katika ono haitakiwi kuwa hapo wakati ninaombea huyu mgonjwa, na huwezi kuchukua, kwa sababu nabii anasema ukichukua umeingiza mkono wako katika ono la Mungu na litavunjika. Na huwezi kuambia mwingine achukue, kwa sababu umefanya hivyo hivyo, umeingiza mkono ama ukafanya mwingine aingiza mkono. Sasa anasema anatulia tu hapo mpaka hiyo kofia iweze kuondolewa kwa namna fulani bila yeye kuambia mtu yeyote, kwa sababu hili ni ono la Mungu na ni lazima ungoje Mungu afanye kazi. Ni kukomaa, anakomaa katika kazi ya Mungu. Na sasa baada ya mambo yote kuwa sawa, sasa anaweza kuomba. Unaweza kuona Eliezer hapa alikuwa ni mtu aina hiyo, akiendea kazi ya Mungu kwa sababu amekomaa kiasi cha kwamba anaweza kutumainiwa kumletea Isaka biharusi. Hebu tuende katika mstari wa 61 katika mlango huo 61, matokeo ya hili jambo. Nimeruka kwa sababu ya wakati na mlango mwenyewe ni mrefu. Mstari wa 61, Rebeka akaondoka na vijakazi wake, nao wakapanda juu ya ngamia wakamfuata yule mtu. Naye huyo mtumishi akamchukua Rebeka akaenda zake. Basi Isaka alikuwa amekuja kwa njia ya Beer-lahai, Maana alikaa katika nchi ya kusini. Isaka akatoka ili kutafakari kondeni wakati wa jioni, akainua macho yake, kaona kuna ngamia wanakuja. Rebeka akainua macho naye akamwona Isaka. Isaka alishuka juu ya ngamia. Alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia. Akamwambia mtumishi Eliezer, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shela yake akajifunika. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyotenda. Yaani, angalia hapa Nilimwambia kama una stewardship, kama Mungu amekupatia jukumu, utatoa hesabu. You give an account. Utatoa hesabu. Na hapa kile ambacho Eliezer anafanya, anatoa hesabu. Unaona? Anatoa hesabu, na alisifiwa sana na Ibrahimu na Isaka, tunajua hivyo baada ya kutoa hii hesabu. Na nabii anasema alikuwa ni mfano wa yule mtumishi ambaye anahitajika. He was a model servant. Alikuwa ni yule mtumishi ambaye anafaa. He was a model servant, Eliezer. Na sasa tunaona akitoa hesabu ya kazi yake ya kumleta Rebeka. Ni mtu ambaye alikomaa katika nyumba ya Ibrahimu, na namna alivyokomaa Mungu alizidi kuongeza majukumu katika maisha yake. Alikuwa ni mfano wa nabii wakati wa mwisho. Ni vile sina wakati wa kueleza mambo haya. Nabii tuliona alianza akiwa pastor wa maskani ya Branham. Unaona? Kwanza alianza kule kanisa la Baptist, akaenda maskani ya Branham wakati wale walikataa neno. Baadaye malaika akaja akampatia mvuto wa kwanza, kipawa kidogo katika mkono kwa sababu ya uponyaji. Baadaye kipawa kikubwa kidogo zaidi, pambanuzi wa mioyo. Baadaye akapatiwa uwezo wa kunena neno. Baadaye akakabidhiwa jukumu kubwa zaidi la kumjulisha bi harusi kwa bwana harusi. Wakati mihuri saba inafunuliwa, kwa sababu huyo ni bwana harusi anafunuliwa, sasa anaunganisha bi harusi na bwana harusi vile Eliezer alifanya. Na hiyo ndiyo kazi ambayo nabii alikuwa ameambiwa, usiharibu mwili kwa njia yoyote, maana utakapokuwa mkubwa kuna kazi ambayo utanifanyia. Na hiyo kazi ilikuwa ni ufunuo wa mihuri saba ambayo inamfanya Kristo aweze kuungana na bi harusi. Na hiyo ndiyo sababu baada ya mihuri saba kufunuliwa, nabii anahubiri jumbe kama hizi, uniting time and sign, yaani saa ya kuungana na ishara ya kuungana, invisible union of the heavenly bridegroom and the earthly bride, muungano usioonekana baina ya bi harusi wa mbinguni na muungano usioonekana baina ya bwana harusi wa mbinguni na bi harusi wa hapa duniani, kwa sababu amewaleta hawa wawili pamoja. Yeye ni kama afisa wa kuunganisha ndoa, marriage officer, analeta bwana harusi na bi harusi pamoja. Na hilo ndilo jukumu kubwa sana ambalo nabii aliwahi kutekeleza katika maisha haya, hata kuliko kuuma msongareli, kuunganisha Kristo na bi harusi pamoja. Na baada ya mambo hayo akaondoka nyumbani akiwa ni mtu mwaminifu, kwa sababu ametekeleza kazi yake. Na alijua hivyo, na ndio sababu mwaka 65 katika ule ujumbe ambao unaitwa kumwaibikia, Ashamed of Him, anasema mahali nimefika ninahitaji uongozi wa Bwana, ni kama nimekwama. Na akasema, Bwana, wacha nifanye hili jambo mara moja tu, sitarudia jambo hili. Kafunga macho, akaachilia Biblia ijifungue. Akasema, mahali kama nimefunga macho nitaweka kidole changu, huyo mtu ambaye atakuwa anasemwa hapo, wacha iwe ni kama ile hali niliyo nayo sasa, na vile ulimsaidia unisaidie hivyo. Na wakati Biblia inajifungua na amefunga macho, akaweka kidole chake Mwanzo 24 mstari wa 7, na akafungua macho akaona ni mambo ya Eliezer, akaanza kutetemeka. Anajua yeye ndiye Eliezer, ametumwa wakati wa jioni. Naamini ya kwamba tunajua hii ni jioni ya nyakati. This is evening time. Naona akajua yeye ni Eliezer, na akasema sasa basi ikiwa ni hivyo mtume Rebeka, mimi nitakuwa mwaminifu kumpatia neno. Naona jambo hilo. Alikuwa ni mmoja kama Eliezer. Kuna mahali pengine tunaweza kusoma juu yake katika Luka na Mathayo, yule mtumishi ambaye alitumwa wakati wa chakula cha jioni, akaita watu akaanza kutoa udhuru, mwingine akasema nimeoa majuzi, mwingine akasema jambo lingine.
Huyo mtumishi wa jioni ambaye aliitwa ili aite watu katika chakula alikuwa ni ndugu Branham. Ni vile hakutajwa pale. Alikuwa ni ndugu Branham katika maandiko, lakini hapo haikutaja hivyo. Sio lazima mtu atajwe tujue ni yeye, tunajua mtu ni nani kwa kazi. Hata Yohana hakutajwa katika Agano la Kale, lakini alikuwa katika Agano la Kale. Isaia anaongea juu ya sauti ya mtu aliye nyikani. Malaki 3 inasema nitatuma mtumishi wangu mbele ya uso wangu, na yule Bwana mnatafuta atakimbia na kuingia katika hekalu lake. Na hiyo inaongea juu ya Yohana, lakini hatajwi kwa jina, lakini tunajua hiyo ni Yohana kulingana na huduma yake. Tunajuaje Ufunuo 11 ni Musa na Eliya, wale ambao watakuja kuhubiria wana wa Israeli kwa sababu ya ile kazi watafanya. Wakifunga mbingu tunajua ni roho ya Eliya kwa sababu imefanya hivyo wakati uliopita. Wakifanya mito kuwa damu tunajua ni Musa kwa sababu walifanya hivyo wakati uliopita. Lakini haikutaja pale moja kwa moja Musa na Eliya, lakini tunajua ni Musa na Eliya. That's right. Kwa hivyo vile ambavyo tunaona nabii anakomaa, Elieza anakomaa, ndivyo mwaminio anavyokomaa katika nafasi yake ambayo Bwana amempatia. Tunakuja kwa Kristo kwa sababu ya kuitwa. We come by invitation. Mungu anatuita kupitia neno lake. Kondoo wanasikia sauti yake na wanaitika. Na tunapokuja, najua Mungu anatuonesha kuna haja na ni muhimu kabisa kuzaliwa mara nyingine, kuzaliwa mara ya pili, kuweza kuwa kiumbe kipya ili uweze kuingia katika ufalme. Na ukiwa katika ufalme, wadhifa wako, nafasi yako ya kutenda kazi, huduma yako inafunuliwa na Roho Mtakatifu. Na usijaribu kuingia huduma yoyote eti kwa sababu uliona ndugu yule ama dada yule anafanikiwa katika hiyo huduma. Kati nabii anahubiri ujumbe ambao unaitwa ushawishi, influence. Anasema God orders a man to his place. Mungu ndiye anaweka mtu katika nafasi yake. Uzia alijaribu kuchukua nafasi ya makuhani, lakini aliangamizwa, alipigwa na ukoma, hukumu ilimwangukia. Kwa sababu kazi yake ilikuwa ni mfalme na alikuwa amefanikiwa sana kama mfalme, lakini kosa lake ilikuwa ni kuingia katika ofisi ambayo siyo ya kabila lake na siyo yake. Sasa wakati unaingia katika mwili wa Bwana, nafasi yako ukiwa dada na ukiwa ndugu ya utumishi inafunuliwa na Roho Mtakatifu. Na ukipata nafasi yako unatumika pale ukiwa na uaminifu na kwa moyo wake wote katika hilo jambo. Iwe wewe ni mhudumu katika zile huduma tano, unakuwa mwaminifu katika hilo jambo, unatumika kwa moyo wako wote. Unaweza kuwa shemasi katika kanisa, unahudumu kwa moyo wako wote na kwa uaminifu. Unaweza kuwa mwanamuziki, unaweza kuwa mzazi, mzazi ambaye analea watoto kama Susanna Wesley ambaye alikuwa na watoto 19, na unalea hawa watoto kwa niaba ya Bwana. Wewe ni steward. Wewe una uwakili wa kulea watoto hawa kwa niaba ya Bwana. Ndio sababu wakati Sharon Rose alikufa, yule mtoto wa ndugu Branham, wakati alikufa na nabii, shetani akuja kumshawishi pale, akasema ikiwa ni hivi Mungu atanifanya, ninahubiri neno lake, ninasema anaponya na anachukua mtoto wangu na hasikii maombi yangu, sitamtumikia. Shetani alikuwa amemshinda ndugu Branham katika mawazo. Na hapo ndipo nabii anasema nikajua kuna kitu ambacho kimepita mawazo, kuna nanga ndani ya ndani, the inside of the inside, katika nafsi. Kitu kikaanza kumuuliza maswali. Mtoto alitoka wapi kabla ya kuja kwako? Mtoto alikuwa ni wangu kabla ya kuja kwako, na baada ya kuondoka amekuja kwangu. Mtoto bado ni wangu, na hata wewe ni wangu. Sasa hiyo inakuonesha kwamba wakati unapatiwa mtoto ni stewardship, ni uwakili umepatiwa na Mungu ulee hawa watoto kwa niaba ya Bwana Yesu Kristo, na siku moja utatoa hesabu vile tunaona Elieza alitoa hesabu. Sio jambo la kuchukua kiholela. Asubuhi ya leo yule mtu ambaye amenibeba, tumepitia mahali akaniambia tukapata mtoto mdogo sana wa miaka 2 barabarani na hakuna mtu yuko hapo. Huyu mtu akaniambia, yani huyu mtoto akiwa hapa, yani mama yake yuko wapi? Huyu ni mzazi ambaye lazima awe ni mtu ambaye hajali hata kidogo. Huyu mtu akaniambia mzazi kama huyu anafaa apigwe viboko. Mtoto yuko kwa baridi peke yake na pikipiki zinapita pale na mtoto yuko hapo barabarani anacheza na mchanga, mtoto wa miaka 2. Naona hao ndio wazazi katika ulimwengu ambao wako siku hizi. Wamesahau ni jukumu ambalo wanapatiwa. Na nabii anasema watoto wengi ambao wanakuwa watoto wa mtaani, yani hawana mahali pa kulala, wale wanaitwa chokoraa, anasema ni kwa sababu ya wazazi. Mzazi ameanguka mtihani. Ameanguka mtihani mpaka mazingira yameharibika pale, mtoto anaona ni heri aende kule barabarani, anaenda kuteseka. Na anasema wazazi wengi watajibu maswali. Watajibu maswali kwa sababu ya ulezi wao. Unajua kulea mtoto si kumpatia tu chakula, ni mpaka maadili, ni mpaka kumpatia tabia. Sasa wengi sana ambao wanaitwa chokoraa, shida sio yao, shida ni wazazi. Hata mimi nimefanya utafiti kidogo. Mmoja alikuwa ananiomba pesa, nikamuuliza, na kwa nini wewe ulitoka nyumbani? Akasema mama yake ni mkatili sana. Mama yake ni mtu mkatili sana, aliona badala ya niulie hapa, wacha niende barabarani. Nikakutana na mwingine nikamuuliza, na wewe hauna nyumbani mahali unaweza kuishi? Akasema ninapo, lakini mama anakunywa pombe sana na hakuna kazi anafanya. Sasa naona nitakufa nikiwa pale. Kwa hivyo ninatokea barabarani, ninaomba, napata msaada kidogo, wakati mwingine ninaenda nyumbani. Naona jambo hilo. Sasa ujue hawa watu watasimama katika kiti cha enzi kutoa hesabu. Wakati ukiwa mzazi unapatiwa jukumu la kulea watoto, unalea kwa niaba ya Yesu Kristo. Mwishowe nilikuambia tukienda ng'ambo ile, huyu hatakuwa mtoto wako ng'ambo ile, atakuwa ni ndugu yako, dada yako katika ufalme wa mbinguni. Lakini katika haya maisha ni mtoto wako, kwa sababu ni jukumu Bwana Yesu Kristo amekupatia uweze kutuza huyu mtoto kwa niaba yake. Ni kama yule Msamaria mwema. Si unaona wakati aliokota yule mtu, alimpeleka mahali kuna mkahawa. Lakini akaonesha yule mtu wa mkahawa ya kwamba huyu mtu ni wangu, lakini nataka utunze huyu mtu mpaka majeraha yaishe. Lakini unafanya hivi kwa niaba yangu, na nitakupatia uwezo wa kutunza huyu mtu. Kapatiwa peni mbili ambazo nabii anasema ni neno na roho. Na pale katika mkahawa tunajua ni kanisa, na yule ambaye anafanya kazi katika mkahawa nabii anasema ni mchungaji. Sasa huyu mtu anatolewa katika ulimwengu, mahali ana majeraha, ameumizwa na pepo wachafu. Sasa analetwa mahali ambapo anaweza kutibiwa kiroho. Na ndio sababu huwa anasema wakati unakuja kanisani, mahali Mungu anafanya kazi ni kliniki ya kiroho. Naona? Na huyu akasema wakati nitakuja, ikiwa umetumia kitu cha ziada nitakulipa, lakini huyu mtu ni mimi nimeleta hapa, na hili jambo unafanya kwa niaba yangu. Sasa unaweza kuona, unaweza kuwa wewe ni mzazi, unaweza kuwa ni mtu ambaye ana nafasi katika jamii, position in society, na mambo hayo yote Mungu anataka ukomae. Kama ni mzazi, uweze kuwa mzazi bora zaidi. Kama ni mwanamuziki katika kanisa, uweze kuwa mwanamuziki bora zaidi. Kama ni shemasi, jambo lolote ambalo Mungu amekupatia, muombezi, intercessor, anataka ukomae uweze kuwa mtu bora zaidi katika utendakazi. Na nabii anasema hivi, naona wakati umeisha, sitaweza kunukuu, labda ninukuu wiki ijayo. Kuna mahali anasema katika ujumbe, kama hutaweza kujua, kama hutaweza kukomaa katika ule wadhifa Mungu amekupatia, inamaanisha una shida katika maisha yako. Kwa sababu lazima kila mmoja aweze kukomaa, kuweza kuwa mtu ambaye anakomaa katika jukumu ambalo Mungu amekukabidhi. Na anasema kama mtu hatakomaa, inaonyesha kwamba yeye mwenyewe kama mtu binafsi ana shida. Na anatoa mfano, hapo ndipo nilikuwa nataka kusoma, naona wakati umeisha, sitasoma ujumbe. Anasema hivi, mtu ambaye anaanza kujifunza kuogelea, mwanzoni mwa kujifunza kuogelea ni mtu ambaye ana wasiwasi mwingi sana, na namna yake ya kupiga maji, anapiga piga maji kama mtoto anayarusha kila mahali. Wakati mwingine anaogopa asizame kwenye maji, kwa sababu ni mtu ambaye hana uzoefu. Lakini nabii anasema wakati anaanza kuwa na uzoefu, experience, anasema hivi kwa Kiingereza, the stroke, stroke ni namna ya kurusha mkono wakati mtu anaogelea. Anasema the stroke becomes more graceful, anakuwa na utulivu na ustadi zaidi. Si kupiga maji hivi, anakuwa na utulivu zaidi, anafanya hivyo. Kifanya hivyo mara moja mbili, unaona amejifuta, ameenda pale mbele. Na wakati alikuwa anafanya maji hivi haraka sana, hakuna mahali alikuwa anaenda, amekwama tu pale. Unaona? Kwa sababu sasa ameanza kuwa na experience, ameanza kuwa na uzoefu. Sasa anaweza kurusha mkono kwa ustadi hivi na kwa utulivu, na bado anaenda haraka na anaenda mbele katika maji. Lazima kila mmoja awe anakomaa katika utumishi wake.
Na wakati unakomaa katika utumishi, unakoma kukwaruza wale ndugu wengine na dada wengine. Unajua utoto unafanya mtu akwaruza wengine sana. Wakati mtu anafanya kazi na yeye ni mtoto wa kiroho, atakwaruza wengine sana akifanya hiyo kazi. Na anafikiri ya kwamba mambo yote lazima yamzunguke yeye. Right? Mambo yote lazima yamzunguke yeye, na kwamba jukumu lake ni muhimu kuliko watu wengine. Kwa hivyo angetaka wengine waache mambo yao ili kwanza washughulike na jambo lake. Yaani mtu akiwa katika utoto anakwaruza wengine, anakwaza wengine. Lakini wakati unakomaa, mambo haya ya kukwaza ndugu na kukwaruza yanatoweka kwa sababu umeanza kukomaa. Unajua la kusema, unajua mahali unatakiwa kuongea na mahali hutakiwi kuongea, na yale unatakiwa kusema. Unaona jambo hilo? Na kile ambacho unatakiwa kufanya wakati unazidi kukomaa. Na lile jukumu Mungu amekupatia, unajua namna ya kuliendea kwa njia bora zaidi. Kama hivyo tumesema juu ya ndugu Branham, hataenda kama mtu ambaye anaua nyoka kwa sababu anaangalia kila upande na ana hofu ya kwamba wanaweza kumuuma. Lakini ni mtu ambaye anakuwa na utulivu. Nafanya kazi ya Bwana. Si unaona Wapentekoste vile wanafukuza pepo? Wanafukuza pepo mpaka anaharibu koo akishout, "In the name of Jesus, out, out." Anasema hivyo kama mara kama 80 akifukuza pepo. Naona wakati mke wa T.L. Osborn alikutana na ndugu Branham mara ya kwanza, sasa miaka mingi baadaye, wakati nabii ameshakufa, siku moja akiwa katika mahojiano kwa kituo cha television, alisema sisi tuliona mtu ambaye sio wa kawaida. Tulikuwa tumetoka katika hali ya kelele nyingi sana. Wakati unafanya jambo la kiroho ni kelele nyingi sana, kama ni kuombea mgonjwa, kelele nyingi sana na sauti ya juu. Tukaona mtu ambaye anaongea kwa njia ya kawaida tu, na watu ambao walikuwa wameinama, migongo inanyoka, vipofu wanaona, na anaongea kwa njia ya kawaida. Kaanza kustaajabu, na huyu ni mtu aina gani? Ni kwa sababu yeye ameshapita kizazi cha Pentekoste, ameondokea utoto wa kiroho, sasa anajiendesha kama Bwana Yesu Kristo. Unafikiri Yesu wakati alikuwa anafukuza pepo, kwanza alikuwa anafanya press up ili apate nguvu ya kufukuza pepo? Anafanya warm up kidogo. Alikuwa anaongea kwa hali ya kawaida kwa sababu ni mtu ambaye alielewa mamlaka. Biblia anasema pepo anajua mtu aliye na mamlaka, na hata kutii kwa sababu ya vile unapasa sauti, lakini atatii kwa sababu anajua huyu mtu ana imani. Ana imani ambayo imenizidi mimi. Naona ni kukomaa kiroho katika jukumu ambalo Mungu amekupatia. Wakati wetu umeisha. Mengine sikumaliza, naendelea wiki ijayo. Asante Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Tunainua jina lako na kusema ya kwamba unastahili. Mungu wetu, asanti kwa sababu ya kutuita katika ujumbe na katika uchumi huu wa Mungu. Najua kila mmoja ulimpatia nafasi fulani aweze kuhudumu katika hiyo nafasi, na nafasi ya kila mmoja wetu ni ya muhimu sana. Bila hiyo nafasi mwili wako hauwezi kukamilika. Tupatie ufunuo kuingia katika nafasi zetu na kuwa waaminifu na kujazwa kwa Roho Mtakatifu, kuhuishwa ili kufanya kazi hiyo chini ya nguvu za Roho Mtakatifu, na kukomaa katika wadhifa wetu Bwana, na kuweza kuonesha neema ya Yesu Kristo kwa njia zote. Naomba utusaidie, tusamehe Bwana, ondoa hatia zetu na upungufu kwa jina la Yesu Kristo. Wale wagonjwa leo hii waponye kwa jina la Yesu Kristo. Tuongoze kwa hali zote Bwana. Tusaidie kukaa chini ya jua la kiroho ili tuweze kukomaa, tuweze kuwa kama Yesu Kristo. Tunainua jina lako, tuwasema unastahili. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.